Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC imesema ili kuhakikisha wananchi wanaitumia kikamilifu haki yao ya kuweka viongozi wanaowataka, ni lazima kuwe na mfumo wa wazi wa haki na wanaowajibika katika kusimamia zoezi la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa nchini, kwani madhara ya kukosekana kwa uchaguzi huru kunasababisha madhara makubwa. Hayo yamesemwa na Rais wa TEC Askofu Wolfgang Pisa alipokutana na wanahabari leo Ijumaa Novemba 15, 2024 jiji la Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa kwa muda mrefu hapa nchini watu wengi wamekuwa wakilalamikia michakato ya uchaguzi mbalimbali. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, TEC imesema wananchi wameshuhudia jinsi zoezi zima la uandikishaji wa daftari la mkazi linavyoendeshwa hovyo, ikiwa ni pamoja na kutotolewa kwa vitambulisho vya wapiga kura, ikifuatiwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji au wasimamizi wasaidizi kuwaengua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani nchini. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu, na hata pale kiongozi mwenye dhamana waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI alipoamua kutoa muda zaidi kwa kukata rufaa, bado haikuondoa doa hilo kwa uchaguzi wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Aidha, TEC imesisitiza kuwa uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya huru, haki na uwazi, ambapo haupendelei upande wowote. Uchaguzi unaoheshimika ukuu wa mamlaka ya wananchi juu ya viongozi wao wanaopatikana kwa njia ya kura. Imetumia nafasi hiyo kutoa msisitizo kwa TAMISEMI kuwa inapaswa kufahamu jukumu kubwa lililonalo la kuhakikisha zoezi hii zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kwamba wale walioshinda kihalali ndio wanapaswa kutangazwa kuwa viongozi halali wa maeneo husika. Tunasisitiza tena kwamba lazima wasimamie uchaguzi kwa misingi ya haki, wasipendelee chama chochote kama namna yoyote ile. Ukiukwaji wa matakwa ya wananchi kupeleka kuwa viongozi wasio chaguo la wananchi. Kiongozi anayepatikana kwa mabavu, kwa uongo, kwa kutangazwa bila kupata kura nyingi husababisha kutoaminika na kukiukwa kwa misingi ya demokrasia. Pia TEC inasema nguvu inayotumika kwenye misingi ya kidemokrasia na ulaghai katika michakato kutafuta viongozi ni lazima matokeo yake ionekane. Kiongozi huyo anatumia nguvu na ulaghai katika kuwaongoza watu katika kipindi chake chote cha uchaguzi na uongozi, jambo ambalo halikubaliki. Mimi naitwa Ezekia Mtowero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.